Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Are we together? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiendeleanga ukifanyanga mambo yako hapo, I want just kutoa tangazo kwa tangazo. This flight is headed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndege ambayo umepanda, amen, is a direct flight.
Amen.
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 Hii SGR kuna ile ya saa 2, kuna ile ya saa 8. Hii yenye umepanda ni ile ya saa 8. Is a direct flight, haina stopovers. Are we together?
Amen.
Kuna ndege ya kwenda US ambayo inatokanga hapa, inapita hapa Ethiopia, inasimama, inachukua watu. Na ikifika Cairo inachukua wengine, ikifika Dubai inachukua wengine, then ina connect inaenda Asia, inabwaga inachukua wengine, itafika US baada ya siku 3. Lakini hii yenye umepanda leo is a direct flight to US. Haina stop, haina stopover. Praise the Lord.
Amen.
Amen. Kuna SGR unapanda, ikifika hapa Mariakani inasimama, inabeba. Ikisimama, ikifika Voi inabeba tena, Mtito inabeba, inaenda kibeba Kibwezi, inaenda kibeba all the way mpaka Nairobi. Ikitoka saa 2 inafika saa ngapi? Hiyo saa 2 inafika saa ngapi? Inafika Nairobi saa ngapi? Saa 7. Saa 11. Na ulitoka saa 2 na ni SGR? Ni SGR. Na bado wanajiita ni SGR? Bado wanajiita ni SGR. Praise the Lord.
Amen.
So it is just my ni tutangazo tu. Nimetaka ujue the flight ambayo umepanda leo ni a direct flight to your destination.
Amen.
Amen. Na nikiwa hapo hapo kwa destination na flight. Are we together, church? Let's concentrate. Let's have full concentration. Nikiwa hapo hapo kwa flights. Yaani flights ni mambo na ndege, safari za ndege. Amen.
Amen.
Na kukawa katika safari moja. Haleluya.
Amen.
Mtu na familia yake, watoto wake na familia na mke wake wanaenda safari na wanaenda kwa ndege. Kwa ndege. Haleluya.
Amen.
Walipoingia kwa airport after kumaliza mambo na check-in, you call it check in. Wakimaliza hapo, si sasa unaelekea kwa ndege, kwa flight. Kijana mmoja, one of the sons, akaambia babake, watanikubalia nionane na pilot? Hebu sikia hiyo swali. Mtoto mmoja akauliza, watanikubalia nionane na pilot? Nani? Rubani mwenye kuendesha ndege. Baba akaangalia, hey, hapa kunaendaje? Na hataki kudisappoint mtoto, kumwambia haiwezekani. Hapana. Amen.
Amen.
Walipoingia, baba alimpeleka kwa mlango wa cockpit pale. Pilot si anaona. Akauliza, anybody want to talk to me? Kijana akainua mkono juu. Akaingia ndani. Baba akabaki pale mlango. Kijana akaingia ndani. Hey. Akaona, hey, man. Buttons nini? Akaona muujiza ambao uko kwa cockpit pale. Vile ndege ilivyo. Akatoka. Wakati alitoka, alitoka uso yani brilliant.
Amefurahi sana. Amen. Praise the Lord. Akawa na furaha nyingine ambayo hawa wengine hawana. Na wao wameridhika. They are much very contented. Yaani wameridhika na hivyo kupanda ndege tu na kufika hapo, wameridhika tu hivyo. Praise the Lord. Wakaenda wakaketi. Na safari ikawa ni safari nzuri. Amen. Lakini yule kijana yeye akawa na furaha sana. Kuna watu ambao wako kwenye ndege, wengine wanaangalia, wengine kazi yao ni kuangalia tu nje, wengine ni wako kwa laptop, wengine wamelala, wengine yani just people are just contented, yani wameridhika kwa njia tofauti tofauti. Lakini huyu kijana akiangalia hivi anaona, hey, anaambia wenzake vile nimeona huko, vile yani vile miujiza ameona. Praise the Lord. Hallelujah. Yule kijana waliposhuka, he was the only person, yeye ndiye tu alikuwa mtu katika ile ndege ambaye aliendelea na story. Wengine ni kuchukua bag zao na the flight was okay, there was no events, hakukuwa na shida, flight imefika vizuri vizuri. Praise the Lord. And even in church, hivyo ndivyo tunakuwa. Kuna watu ambao wamekuja, amen, wamekuja tu ibada iwe sawa, ni flight bora ni mimi nimepata kiti changu, itupeleke, mambo yatendeke mpaka tufike kule tunae, ibada iishe, nikuje virago zangu mimi ni yani ameridhika na hivyo. Lakini angalia huyu kijana alitamani huyo rubani mwenye kuendesha nionane na yeye. Kuna mtu leo angetamani, praise the Lord, asiridhike tu na ibada kukaa hapo na kuhubiriwa na kukaa, bali aende a step further, aende zaidi, atake kumjua huyu rubani, huyu rubani ambaye anaendesha ibada mpaka inaisha vizuri. Roho wa Bwana anakuja na hudumia watu, tunapata kila kitu ni vizuri. Praise the Lord. Ama tutaishi tu kuwa contented na kuridhika, ibada ilikuwa nzuri. Nashukuru Bwana, nashukuru Bwana, kumbe ilikuwa kuzuri. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Inastahili tuwe kama huyu kijana ambaye angetamani aone, hakwenda tu kuona tu ati aone huyo pilot, si anajua ni mwanadamu, lakini alitamani kuona this person ambaye anaendesha hii ndege, watu wanaenda from this destination up to the next destination wakiwa na amani very safely. Alitamani. Praise the Lord. And our pilot is Jesus. Kuna mtu anatamani katika hiyo ibada, sio tu nikae tu nilishwe ninywishwe, ni hostess waje alafu tutoke baadaye tuseme the flight was okay, the flight was nice. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani wakati tunaona ibada ikiendelea iwe a game changer, ibadilishe maisha yako. Your mom, huyo kijana, imagine huyo kijana kuanzia siku hiyo maono yake, mafikira yake iko kama yule ambaye hakuona, si amebadilika. Praise the Lord. If you meet Jesus, you don't remain the same again. Your vision, jinsi unavyoona mambo inakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuremain kanisani miaka yote. Kuna watu wanaenda na ndege na hawajawahi kuona pilot ama kuingia kwa hiyo cockpit. And they are contented. Yaani wameridhika tu, bora flight iko sawa. Amen. Amen. Na wako miaka yote kanisa, but they have never met Jesus, the pilot ambaye anaendesha hiyo ibada, ambaye anaendesha maisha yako, ambaye anakufanya uwe vile ulivyo, ambaye anakufanya uwe comfortable. Praise the Lord. Tutamani. Is a question to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swali kwenu kama kanisa. Ukiwa hapo. Amen. Jambo lolote ambalo linatendeka katika ibada, li utamani tu, ulione kwa njia nyingine, liwe msaada, libadilishe maisha yako, jinsi unavyoona mambo.
Praise the living God.
Amen.
Na Mungu atakuwa mwaminifu. Haleluya. Ningeomba tufungue Biblia zetu. Kitabu cha Luka. Na kabla hatujaenda kwa Luka, ningependa kusema hivi ama kueleza hivi. Nataka kuongezea kuhusu, nataka tuongelee kuhusu imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Faith, imani. Hallelujah. Faith, imani ambayo si ya kawaida. A stubborn faith. Stubborn ni mtu wa aina gani? Stubborn faith. Stubborn ni mtu, unajua kuna mtu stubborn. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na I know mtumishi anajua watu stubborn. Watu ambao takusumbua. Takusumbua, stubborn. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want us to talk about the God of a stubborn faith. The God of a stubborn faith. Praise the Lord.
Amen.
A God of a stubborn, a God of a stubborn faith. Yaani Mungu wa imani ambayo si ya kawaida. Hallelujah. Praise the living God.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Mungu ambaye imani yake haifi na imani yako. Kama imani ya Mungu ingekuwa inafika mahali imani yako iko, sijui tungekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu imani yake ingekuwa mahali ambapo sisi tunafikisha imani, na yeye anasema na ifike hapo. Praise the Lord. Angalia huyu mtu ambaye umeingia kwa basi, umebook seat number 4. Na seat number 3 iko empty up to the point ya gari kuondoka. Amen. Alafu kuna mtu mwingine ambaye alikuwa seat number 33. Wakati anaingia, yeye ndiye mwisho kuingia. Aone seat number 3 haiko na mtu, aje akae. Are we together?
Yes.
Na wewe kwa mawazo yako sasa ulikuwa umesema sasa I will take the both seats kwa sababu hakuna mtu. Lakini kwa sababu sasa amekuja, huwezi kumwambia hii si yako wewe, ni itabidi tu. Halafu sasa awe huyu mtu hata sio wale watu ambao wana you know there are people ambao wanakaa tu kwa kiti yake na hawezi kukugusa. Anakaa tu kwa kiti chake na wewe unakaa kwa kiti chake. Sasa huyu ni yule mtu ambaye anajaa yake na anaenda ya mwingine. Ulimuona wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ni wale watu ambao anajaa kwa siti yake na pia anajaa hata hiyo ingine yako bado anakusukuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa huyu mtu, wewe si umetulia, uko kwa simu yako, umefungua Biblia unataka kusoma. Amen. Na wakati ameingia tu, kabla hajakaa sana, amepop in, amekuuliza ni nini hii unasoma? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe umwambie ninasoma maandiko kwa sababu ninajitayarisha kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hapo hapo huyo mtu aanze kukuambia, hey, wewe unasemaje? Kanisa za siku hizi hata sijui watu wanakaa namna gani. Haleluya. Hata sijui watu wako namna gani. Watu wanahubiriwa, watu wanasikia neno na watu bado bado watu hawaachi dhambi. Watu wako hivi, Watu hawana imani, watu wako hivi, wako hivi. That's mtu mwingine ambaye amekuja sasa anakuambia haya mambo. Na wewe uko kwa ulikuwa unangojea safari yako iwe safe pole pole, na huku unajituliza na neno la Mungu, na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafika mpaka mahali unashindwa utamwambiaje, kwa sababu you are not prepared. Kumbe huyu mtu is an evangelist, na kumbe ameenda akihubiria watu, lakini hajaona mabadiliko kwa watu. Kwa hivyo ameleta tetesi tu, kila mahali akitembea anaenda akisema watu wako hivi, watu wako hivi, watu wanahubiriwa, sauti ya Bwana imeongea na hawabadiliki. Haleluya. Lakini baada ya nyinyi kufika mahali mmefika, the next day unaanza, ama ukitoka hapo unaanza sasa kujirudia, huyu mtu ameharibu safari yangu, lakini pengine ningemwambia jambo fulani. Umewahi kufikiria hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kufikiria, are we together church mtumishi? Kindly. Umewahi kuachana na mtu, mtu umeongea na yeye, alafu baadaye ukifika nyumbani unasema kama je mwili ona. Afadhali ningemwambia, yani ile jambo ambalo ungemwambia wakati huo, ashaenda, mmeachana na huo, hata namba hakuna, no communication. Lakini baadaye ndio unajiuliza, afadhali ningemwambia jambo fulani, afadhali ningemjibu jambo fulani. Na huyo mtu tayari ashaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye unajijibu, unamwambia maandiko, unamjibu na maandiko kwamba kuna wakati Yesu alikuwa ameshinda na watu akiwahubiria. Praise the Lord. Lakini the previous day report ya John the Baptist ilikuwa imekuja kwamba John the Baptist amekufa. Wewe unajua ile njia alikufa nayo. Amen. Yohana Mbatizaji amekufa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu is in mourning. Vile tumehubiriwa na mtumishi, he is in mourning. Anaomboleza kifo cha cousin yake. One is ni cousin yake. John the Baptist ni cousin ya Yesu. Alafu kando na hivyo, anajua huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ameinuliwa kwa hiyo njia. Unajua vile alifanya? Yeah. Amen. Jesus is mourning. Na huku kuna watu ambao anahubiria, anawapatia neno, anawafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa ako na wanafunzi wake ambao nao wanafunzi wametoka safarini ambayo alikuwa amewatuma waende wakapeleke injili, na wamekuja na miujiza, wakasema hata demons zimetoroka. Praise the Lord. Wako na testimony ya mambo ambayo yametendeka wakati walienda Yesu aliwachilia the 12 waende kwa injili. Amen. Ndio wamerudi na testimony. Na huko kuna ripoti ya John the Baptist is dead. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku watu the 5,000 families, not people, 5,000 families, hao ni wanaume plus na wa familia zao. Praise the, kwa hivyo ni watu thousands, zaidi ya 5,000. Praise the Lord. Wako na Yesu. And then inafika mahali kuna kuja sasa issue ya hawa watu wako na njaa. Hawa watu wako na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu kabla ifike wako na njaa, Yesu alifikiria kuhusu kuwaondokea na akavuka pande ile nyingine. Alipovuka akakuta na wao wamefika. Ndio issue ya chakula ikaja. Hawa watu tutawafanya nini? Praise the Lord. Yesu akauliza wanafunzi wake, tutawafanya nini? Filipo ambaye ukisoma Mark chapter 6 verse 13, Philip ndiye alikuwa ametoa testimony ya kwamba tumerudi kutoka kupeleka injili na mambo ambayo tumeona kule, tumeponya, tumefanya nini, hata demons tumezifukuza. Amen. He has a testimony like what you have. Sisi tumekuwa na testimony nyingi sana.
What you have. Lakini angalia vile Philip anasema, jibu ambayo anapatia Yesu. Angalia Philip alisemaje? Philip alisemaje kuhusu kulisha hawa watu? Hawa watu ni wengi sana. Hata kama ni kuwalisha, it is quite impossible, Jesus. Ni kweli tunaweza kuwa kweli tunataka, Mr. Nyaga. Tunaweza kuwa kweli tunataka kuwalisha hawa watu. But kulingana na kiasi chao, ai nitukienda oh, ni maingia. Ukujie pasa mwambie nitukienda ni maingia. Unalipatia jibu lakini bado. Praise the Lord. Then kutoka kwa Philip kuna kuja from Philip tunapata mtu mwingine. You have somebody else who is answering Jesus. Anamwambia Andrew. We have Andrew. We have Andrew. Andrew na yeye anasemaje? Andrew naye anasema hivi. Enda kwa maandiko. Mark chapter 6 verse 35 and 36. Mark chapter 6 verse 35 and 36. Ndiye tusomee tafadhali. Mark chapter 6 verse 35. Usikie vile naye Mark anasema.
Tunasoma katika kitabu cha Marko 6 mlango wa 6 mstari wa 35 na 36. Unatuambia hivi: Mchana ulipokuwa umeendelea sana, wanafunzi wake walienda kwake wakamwambia, mahali hapa ni nyikani, nazo saa zimekwenda sana. Waage watu ili waende mashambani na vijijini jirani wakajinunulie chakula. Ubarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye nini? Alternatively, kwa sababu sisi hatuwezi, waambie waende wajinunulie. Si hizo ni answers. Answer ya kwanza si ni answer. Si ni suggestion. And we have, na hizo suggestions tunazipatanga hata hapa. Amen. Ya kwanza imesema hawa watu ni we. Haya, ya pili imesema alternatively, badala ya hapa ni mbali sana, hawa watu watume waende wakajinunulie chakula mtaa ama huko mjini, wajinunulie wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Finally tunapata jibu nyingine. Jibu tatu. Odema si jibu, ni suggestion. Suggestion ya tatu iko hivi. Kuna kijana hapa, huyo si sasa amejaribu sana. Kuna kijana hapa ako na samaki ngapi? Lakini zinaweza tosha kweli? Ni kweli hapa hii chakula tuko nao ni hii, na kusema ule kweli nayo pia haito. Sasa Yesu ako pale anawaona hawa watu. Hawa watu amewatuma, wameenda wamefanya miujiza na wamekuja na testimony vile Mungu ametenda. Lakini when it comes a simple problem, ama imani, kuongezea imani tu kidogo, kuona kwa macho zaidi, hawawezi. And that's how we are. Kweli kanisa tuko hivyo. Testimony tuko nazo moto moto, hata vile umefanyiwa leo this morning, but when it comes another, hauwezi kuapply the same faith. Ile imani ambayo ilikuponya wewe hauwezi kuiapply Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu angalia yale zile shida ambazo ziko. Amen. Na physicians ni wangapi? Amen. Shida ni nyingi sana hospitalini. Na watu wanapanga laini wanaenda kuona daktari mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia hiyo hali ambayo Yesu anaomboleza. Amen. Hawa ni wanafunzi wamekuja na moto vile Mungu ametenda. Haleluya. Nasikia majibu yao. The first alternative, hawa watu ni kweli mioyo yetu ingependa kuwalisha, lakini tafadhali Mr. CEO, hawa watu ni wengi. Si you can buy that. Si unaweza ridhika wewe kama kiongozi sema na ni kweli. Amen. A God of stubborn faith. Mungu ambaye ako na imani nyingi. Praise the Lord. My brother, tulikuwa na wewe. Si ndio? Angalia tetesi ambazo moyo wako unamwaga. Tetesi, I wish, I wish, I wish, I wish. Na mimi nikikwambia, now what did I tell you? What do we need? We need because issue hapa hakuna uponyaji utaonekana, hakuna majibu ambayo itaonekana, but with the prayers something can happen. Lakini what if I buy, kuna shida, na kwa hivyo acha shida zikae hivyo. Na hizi shida haziwezi isha. Hizi shida haziwezi malizika. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaona shida na wanafunzi pia wanaona shida na wanamwambia kuhusu hiyo shida vile inaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Suggestions zimetoka kwa wazee, zimetoka kwa viongozi, zimetoka mpaka kwa washirika. Amen. Lakini hakuna hata moja ambaye inaleta suluhisho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu ambaye ako na imani, imani yake haishii mahali imani yetu inafika. Yeye mahali imani yetu inafika, hapo ndipo imani yake inaanza. Hapo ambapo tunaona mikate ni miwili tu, samaki ni wawili tu, hawa I this. Pengine ilishwe na watu wawili. Hapa for 5,000 tutachoose nani na nani watakula. Amen. Imani ya Yesu inaenda zaidi ya hapo. Na anaitisha hicho chakula. Praise the Lord. Na anaangalia juu, anaona kuna mwanya. There is breakthrough through this fish. Kuna break, kuna mwangaza ambao uko kupitia kwa hizi samaki. Praise the Lord. Kuna jambo ambalo linaweza tendeka kama hawa watu wanasema kweli walimuona Mungu. Amen. Huyo Mungu wacha sasa ajue mimi niko na samaki mbili na hawa watu wanataka kukula. Praise the Lord. Yani tuwe be like Jesus. Ni tuwe na imani ambayo inachochea hata kile ambacho hatuoni kinaweza tuone ndicho jibu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo kanisa huwa tunapenda kufanya. Haleluya. Lakini tunaongea, tunafika, tunasema hey, hizo deliberation hazina jibu kwa sababu hizo pesa hata tukitaka zitatoka wapi? Ni kweli tunataka, lakini hizo pesa, that amount can we afford? Let me tell you today, our Jesus, our God is a God of stubborn faith. Praise the Lord. Na anapenda watu ambao wako na stubborn faith, kusema ya kwamba ni kweli that amount ni kubwa sana, lakini tunaweza tumia njia hii ya senti mbili, tuzimultiply hizi senti mbili in one year. They will not be senti mbili, they will be a bigger amount because of stubborn faith. Praise the Lord. Tutakosa kufanya mambo ni kwa sababu imani yetu inafika, waende wakakule kwao. Hawa watu hawawezekani, ni wengi sana. Hata kama ni kuwalisha, what can we do? But I've got to tell you today, there are solution to everything if we have faith like that of Jesus. Kama tutakuwa na imani kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo Being like Jesus is doing what he did, having faith like him. Amen. Si tulifunza hapa Jumapili? Ilifika hapo. Apply it now. Shida ni nyingi kanisani. Problems are many. But how do we solve them? By faith. Everything is possible. Hebu angalia situation ya watu 5,000 people, not people, families. Amen. Kulikuwa na suluhisho. Na Yesu ni yule. Yesu ni yule. Si mtumishi ametuambia hivyo. Yesu ni yule. Hana ya kuwapatia. Amen. But something must happen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, tutoke kwa just praying until something happens. Amen. But also to persist until something happens. Tuende a step higher. We can just pray. But persist. Persist ni kumaanisha omba sasa, omba tena, omba tena, omba tena, na tena na tena na tena until something happens. Praise the Lord. Yes? Yes, can I help you? Hakuna njia. Yes. Oh, umefikiria hiyo ndio njia. Mpe kiti ya keti ahubiriwe. Just like welcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. It is never late. Amekuja wakati ambao unafaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. And God is a God of miracles. Hallelujah. Tunaweza kuwa hatukuwa na candidate leo ambaye anataka kuona the pilot. He might be the candidate. Sasa nimeongelesha, nimeelewa vile nimesema. Yes, kunaweza kuwa hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ready leo kuonana na Yesu, lakini tukapata rafiki yetu akafikiria mlango wa kuingilia ni yule, ndiposa akapitia pale. Akifika pale akashindwa ni kurudi ni kwenda, ni kuja, keti ulishwe neno. Praise the Lord. Amen. Because I'm not skeptic. Yani mimi si puuzi. I don't puuza anything. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia. Hebu angalia Paulo anahubiri. Amen. Paulo ako mahali anahubiri, akikaa anaona watu wanashuka juu. Mtu anaanguka hapa. Si angewaambia hiyo njia umepitia, ungepitia kwa mlango. Lakini mmepitia kwa ceiling. Si angepose that question. Njia ya kuja ni hii. Lakini you can come from anywhere and meet Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. You can come from anywhere and meet Jesus. Hao walitaka bora afike. Amen. Naye hakukutokea issue ya ametokea na wapi. He was healed. Alipata uponyaji. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, my brother, what is your name? Yes? Abraham. Father Abraham. Yes, yes. Thank you, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ungependa kumjua Yesu? Yes? Amen. Are you ready to receive Jesus? Yeah? You think about it. Amen. Asante. Tutaonana baada ya ibada na Mungu atakuwa mwaminifu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. As I wind up, who is the candidate today to see the pilot? Who is ready to meet Jesus? Amen. Do I have a candidate today?
Wakati huo tulipata kijana mmoja, mtoto, akaambia babake, ningependa kuona pilot. Kuna mmoja leo ambaye angetaka kumuona huyu rubani ambaye anaendesha maisha yako, ambaye anaendesha ibada mpaka inafika mwisho. Is there somebody willing and wishing to meet Jesus? Amen. Safari ni sawa, safari iko sawa, tumelishwa vizuri, tumeimbiwa vizuri, tumehudumiwa vizuri, but then do you know Jesus? Unamjua Yesu? Ungependa kumjua? Hilo ndilo swali. Hilo ndilo swali. Kwa sababu tumeambiwa tunaweza kuwa tunaenda tu safari. Tunaenda safari na safari inakuwa sawa. Lakini yule mwenye kuiendesha hatujawahi kujuana na yeye. Amen. Ili wacha hilo swali litusumbue. Amen. Wacha hilo jambo litusumbue. Praise the Lord. Wacha hilo jambo likae ndani yetu tukijiuliza, kuna wakati nitakuja kujuana na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Let's appreciate the Lord.